Vyakula vingi vinavyouzwa humu nchini vinakosa virutubishi vinavyohitajika kujenga mwili wa binadamu na kudumisha afya bora. Taasisi ya Lishe Bora humu nchini imesema waandalizi wa vyakula huuza bidhaa duni. Afisa mkuu wa taasisi hiyo, Dr. David Okeyo, ametoa wito kwa mashirika ya kudumisha ubora wa bidhaa humu nchini kuhakikisha waandalizi wa vyakula wanadumisha viwango vya lishe bora vinavyohitajika.
Matumizi ya lishe bora ni muhimu kwa afya njema. Hata hivyo, familia nyingi hazina uwezo wa kujipatia lishe bora. Taasisi ya lishe bora nchini imesema kuna haja ya kuimarishwa kwa ukaguzi wa vyakula kwa manufaa ya umma.
We discovered that there's a gap that is existing on review of foods because the focus was on standards, but the expertise were missing from the value chain of food.
It also provides for regulation of standards and practice of the profession to ensure effective participation in matters relating to nutrition and dietetics.
Taasisi hiyo imetoa wito kwa mashirika ya kudumisha ubora kushirikiana ipasavyo. Afisa mkuu wa taasisi hiyo Daktari David Okeyo alitoa wito wa kuhamasishwa kwa umma kuhusu ubora wa vyakula, kinyume na dhana ya watu wenye tatizo la uzani.
The Kenya Bureau of Standards will give us compliance in terms of conformity to maybe codex standards. However, they will not tell us whether it is toxic or detrimental to the human body. So when you see a diamond mark, it is not necessarily meaning that the food is safe.
Works very well for human consumption from a nutritionist perspective.
Wataalamu wa masuala ya lishe wamewahimiza kuhakikisha kuwa wanatumia vyakula vilivyo na virutubishi vinavyohitajika kujenga mwili.
Particularly linoleic and linoleic are essential fatty acids, but more importantly is that they are very critical in the development of the human. So it is wrong for somebody to say that you don't need fats. You need it dearly in your diet.
Welcome you to the eating of fat, 35 to 38% every day, and 15 to about 19 or 17% protein. And the rest you can give carbohydrates.